Uongozi wa Wakala Majengo Tanzania umeendelea kuongeza msisitizo katika kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanaepukana na changamoto ya makazi. Mkoa wa Mbeya una ofisi nyingi za serikali, hivyo TBA imejipanga kuhakikisha kuwa watumishi hao wanapata makazi bora kwa bei nafuu.
Wakala wa Majengo una mpango wa kujenga nyumba 150 katika mkoa huu wa Mbeya na nyumba 100 zinatarajiwa kujengwa katika jiji la Mbeya. Angalau inaweza kupunguza tatizo hili la kutokosa makazi ya kuaminika, tuseme kwamba ya gharama nafuu na iliyo bora kwa watumishi wa serikali.
Mwaka 2016 Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alisaini rasmi amri ya kuanzishwa kwa mkoa wa Songwe unaotokana na kugawanywa kwa mkoa wa Mbeya. Hivyo basi, Wakala wa Majengo Tanzania TBA unatimiza wajibu wake wa kujenga na kukarabati majengo ya ofisi za serikali na taasisi za umma. Moja ya mradi mkubwa unaendelea ni ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ambao mradi huo unatekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania kuanzia usanifu hadi ujenzi kupitia kikosi kazi cha TBA Brigade.
Jengo hili litakuwa na basement kwa chini ambayo itakuwa ina parking ya magari na reception, na floor ya kwanza tuseme ground floor na kuendelea zitakuwa na ofisi za karibu idara zote za ofisi ya mkuu wa mkoa.
Sehemu yoyote palipo na miradi ya TBA ni fursa kwa watu wanaozunguka miradi hiyo.
Kwa kweli nimenufaika kwa sababu nimefanya kazi ya kupiga boksi, tukaseti hapa, tukawa tunapewa kiasi chochote ambacho kinaweza kanikizi katika maisha.
Kwa kazi ambazo tulizopewa hapa za ufundi na vibarua na wengineo, TBA imetukomboa.
Katika mradi huu napata pesa ambayo naweza kumudu familia yangu, watoto wanasoma. Kwa kweli nimenufaika kwa hilo.
Naamini kabisa huu mradi pindi utakapokamilika, mafundi wengi watakuwa wamejifunza mambo makubwa kutoka kwenye huu mradi.